Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba, yeye ndiye aliyeongoza mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru mwaka 2024 kimkoa, ambapo aliupokea kutoka kwa Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Aidha, kamati za usalama za mikoa yote miwili zilishiriki kikamilifu zoezi hili pamoja na timu za wataalamu wa sekretarieti wakiongozwa na makatibu tawala wa mikoa hii miwili, Njombe na Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 mkoani Iringa zilianza katika halmashauri ya Mufindi, Mafinga, mji wa Kilolo, Iringa Manispaa na kuhitimishwa katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru yalifanyika katika kijiji cha Chipogolo kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024 asubuhi. Itifaki ya makabidhiano ilifanyika baina ya wakuu wa mikoa yote miwili, Iringa na Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi katika mkoa wetu wa Iringa kulikuwa na miradi 45 iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru ambayo ilikuwa katika vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni jiwe la msingi, ambapo kuna miradi 6 iliwekwa jiwe la msingi, lakini kulikuwa kuna ukaguzi wa miradi 25 ulifanyika, uzinduzi wa miradi 13 pamoja na kugawa hundi moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama za miradi yote ya mkoa wetu wa Iringa ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 665.6. Kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru uliobeba kauli mbiu ya tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu kilifanyika tarehe 14 Oktoba 2024 katika uwanja wa Kirumba mkoani Mwanza. Mgeni rasmi katika kilele hicho alikuwa ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wengine wa kitaifa walioshiriki pamoja walikuwa ni Mheshimiwa Daktari Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Salim Majaliwa Salim mbunge, Kassim Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na viongozi waandamizi kutoka katika Tanzania bara na visiwani, wote pia walishiriki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikabidhi zawadi za mshindi wa kwanza kwa mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kanda ya pili mkoa wa Iringa, halmashauri yetu ya mji wa Mafinga, ambayo walipata alama ya 81.7 ambazo zilipelekea kuwa mshindi wa kwanza katika halmashauri zilizopo ndani ya mikoa 7 ya kanda hiyo ambayo ni Tanga, Morogoro, Simiyu, Iringa, Njombe, Tabora na Shinyanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matokeo ya mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kimkoa yako kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya Kilolo ilipata alama ya 62.5 ambapo ilikuwa mshindi wa 5. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi ilipata asilimia 71.72 ilikuwa mshindi wa 4. Halmashauri ya Iringa DC walipata 79.76 ikiwa ni ya tatu. Iringa Manispaa walipata 80.81 ikiwa ni ya pili, na Mafinga mji walipata asilimia 81.75 wakiwa ni mshindi wa kwanza katika mkoa. Katika mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024, alama za mkoa wa Iringa ni 75.22 ambazo zinauweka mkoa wetu wa Iringa kuwa mshindi namba 4 kitaifa katika mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni matokeo mazuri na yenye tija ukilinganisha na mwaka uliopita. Aidha, kwa mwaka 2025 uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 utafanyika mkoani Pwani na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 itakuwa ni mkoani Mbeya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2025.
Na Kilolo, kaimu katibu tawala, kamati ya usalama ya mkoa, Mheshimiwa katibu wa CCM wa mkoa, makatibu tawala wilaya za Iringa, Mufindi na Kilolo, mstahiki meya na wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri zote, viongozi wa madhehebu ya dini, chifu wetu wa mkoa wa Iringa, waratibu wa Mwenge wa Uhuru, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, Askari wa Jeshi la Polisi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu washiriki wa hafla hii, yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo salama, ambapo sote kwa pamoja tunajumuika kukabidhiana zawadi zinazotokana na juhudi zetu za pamoja ambazo zimepelekea kuleta matokeo chanya katika mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zilizofikia kilele tarehe 14 Oktoba 2024 jijini Mwanza. Napenda kuwafahamisha kuwa katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 mkoa wetu wa Iringa umekuwa mshindi wa 4 kati ya mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani. Aidha, halmashauri ya mji wa Mafinga kanda ya pili ya mashindano saba ambayo ni mikoa ya Tanga, Simiyu, Morogoro, Njombe pamoja na Iringa yenyewe. Tumekusanyika hapa leo ili niweze kukabidhi zawadi za ushindi wa kwanza wa halmashauri ya mji Mafinga ambayo ilipata alama 81.75 na kuzishinda halmashauri nyingine zote zilizopo ndani ya mikoa saba ambayo nimeitaja hapo awali. Ndugu washiriki, Mwenge wa Uhuru 2024 uliwasili mkoani Iringa tarehe 22 mwezi wa 6 2024 asubuhi ukitokea mkoani Njombe, na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru 2024 yalifanyika kijiji cha Nyigo kilichoko halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Sote tulikuwa mashuhuda wa tukio lile na hasa shamla shamla zilizokuwapo wakati wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru 2024 ambazo zilikuwa ishara nzuri ya awali zinatufanya hivi leo kusherehekea matunda ya mshikamano wetu uliopelekea kupata matokeo yanayoridhisha. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zilianza katika halmashauri ya Mufindi kupitia halmashauri zote tano za mkoa wa Iringa. Wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 waliweza kuweka jiwe la msingi, kuzindua miradi, kukagua miradi na kutoa hundi katika halmashauri zote. Takribani milioni 45 ilipitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Miradi hii ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 665.6. Leo mbele yenu nitaweza kuwakabidhi viongozi wa wilaya ya Mufindi zawadi za kikombe na cheti, mkishuhudia ili iwe chachu kwa mwaka ujao kuleta ushindani miongoni mwenu, kwani ikiwa halmashauri zote zitafanya vizuri na kupata alama za juu zitafanya mkoa wetu kushika nafasi bora zaidi ya mwaka huu ambao mkoa umekuwa nafasi ya 4 kitaifa. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza wilaya ya Mufindi, halmashauri ya mji Mafinga kwa kufanya vizuri katika mashindano haya ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Aidha, ni waase halmashauri zingine kuweka juhudi na kuzingatia vigezo vya mashindano ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 ili kupata mafanikio zaidi ya haya yaliyopatikana mwaka huu. Ni matarajio yangu wote tutatoka hapa ndani leo tukiwa tunasemezana mioyoni mwetu kwamba mwakani hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Kwa maana yake mwakani ni aidha tunakuwa watatu au tunakuwa wa pili ama tunakuwa wa kwanza. Tutoke hapa tukiwa hii ndio inayotudrive mioyoni mwetu. Aidha, pia napongeza timu ya uratibu ya mkoa kwa kufanya kazi kubwa iliyopelekea kufanya vizuri kwa halmashauri na kufikisha mkoa wetu kuwa nafasi ya 4. Mkizingatia kuwa mwaka jana tulikuwa wa 26 kitaifa na wa mwisho Tanzania bara. Kwa vyovyote vile haya ni mafanikio makubwa sana. Mwisho kabisa, napenda kutoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi huu kwa ajili ya kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo katika maeneo yenu, kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenge hoye! Sasa niko tayari kwa ratiba inayofuata